Mstari wa 6 tusome. Hili ndilo asemalo Bwana, mfalme wa Waisraeli na mkombozi, Bwana mwenye nguvu. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu hakuna Mungu. Ni nani basi aliye kama mimi? Yeye na aseme, yeye na aseme na kuweka mbele yangu ni kitu gani kilichotokea tangu nilipoumba watu wangu wa kale. Tena ni nini kilichotokea? Naam, yeye na atabiri ni nini kitakachokuja. Msitetemeki, msiogopi. Je, sikutangaza hili na kutabiri tangu zamani? Tunaendelea, ni mstari wa 6, alafu tunaendelea, tunafuata mistari. Niendeleeni tu kusoma. Ninyi ni washahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hasha, hakuna mwamba mwingine. Mimi simjui mwingine. Wote wachongao sanamu ni ubatili. Vitu wanavyovithamini havifai kitu. Wale ambao wangesema juu yao ni vipofu, ni wajinga, ili wao waaibike. Tunaendelea kusoma. Ni nani atengenezaye Mungu na kubusu sanamu ambayo haiwezi kumfaidikia kitu chochote? Yeye pamoja na wenziwe na aina yake wataaibishwa. Mafundi wao ni kitu ila ni wanadamu tu. Wote na wakusanyike pamoja na kuwa na msimamo wao. Watashushwa chini kwa hofu na kwa fedhea. Mstari wa 12. Muhunzi huchukua kifaa na kukifanyia kazi kwenye makaa ya moto. Hutengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mikono yake. Huona njaa na kupoteza nguvu yake. Asipokunywa maji huzimia. Mstari wa 13. Seremala hupima kwa kutumia kamba na kuchora mistari kwa kalamu. Huchonga kwa patasi na kutia alama kwa bikari. Huifanyiza katika umbo la binadamu, la mwanadamu, katika utukufu wake wote, ili aweze kukaa kwenye sanduku, ili liweze kukaa kwenye sanduku lenye vitu vyake vya ibada. Hukata miti na mierezi ya mierezi, huchukua mteashuri au mwaloni, huacha ukae miongoni mwa miti ya misitu, au hupanda msonobari. Mvua hufanya ukue. Mstari wa 15. Ni kuni kwa ajili ya binadamu. Huchukua baadhi yake na kuota moto. Huwasha moto kuoka mkate. Lakini pia hutumia kumtengeneza Mungu na kumwabudu. Huitengeneza sanamu kuisujudia. Mstari wa 16. Sehemu ya kuni huziweka motoni, akipikia chakula chake. Hubanika nyama na kula hadi ashibe. Huota moto na kusema, aha, ninahisi joto. Ninaona moto. Mabaki yake hutengeneza Mungu, sanamu yake huisujudu na kuiabudu. Huiomba na kusema, niokoe, wewe ni Mungu wangu. Hajui chochote, hawaelewi chochote. Macho yao yamefungwa, hivyo hawawezi kuona. Akili zao zimefungwa, hivyo hawawezi kufahamu. Mstari wa 19. Wala hakuna anayefikiri, hakuna mwenye maarifa wala ufahamu wa kusema, sehemu yake nilitumia kwa kuni. Hata pia nilioka mkate juu ya makaa yake, nilibanika nyama na kuila. Je, oh, haleluya! Je, nifanye machukizo kwa kile kilichobaki? Je, nisujudie gogo la mti? Haleluya!
Oh Baba, ninakuomba ubariki usomi wa neno lako kwa uwezo wa jina la Yesu. Hili neno nimesoma limenitia huzuni sana leo. Limenitia huzuni sana leo. Binadamu, yale tunayofanya bila kufahamu na yaendelea kutukandamiza usiku na mchana. Tutarudia tusome, maanake tumeishia hapa mstari wake wa 19. Tutarudia. Unaona, turudie mstari mmoja mmoja ili tuweze kuelewa. Maanake hili jambo ni jambo nzito sana. Unaona, hili ndilo asemalo Bwana, mfalme wa Israeli na mkombozi, Bwana mwenye nguvu. Mungu anazungumza hapa. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu hakuna Mungu. Ni nani basi aliye kama mimi? Yeye ni aseme. Kama kuna yule aliyekuwa zaidi ya Mungu muumba, Mungu Al-Shaddai, Biblia hapa inasema na aseme. Yeye na aseme na kuweka mbele yangu ni kitu gani kitakachotokea, kilichotokea tangu nilipoumba mtu wangu wa kale. Kama yeye ni Mungu, manake Mungu ni yule Mungu anajua yale ya jana, anajua yale ya leo na anajua yale ya kesho. Biblia hapa inasema na kama huyo Mungu yupo, basi aelezee yale ya kale wakati Mungu alimuumba binadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tena ni nani? Ni nini kitakachotokea? Naam, ni nini kitakachotokea? Ikiwa yeye ni Mungu, basi anapaswa kuwa ni Mungu anajua wakati ule Mungu binadamu aliumbwa, atakuwa anafahamu Mungu binadamu aliumbwaje, na awe pia anafahamu kitakachotokea. Biblia inasema mambo yale ya siri ni yake Mungu, na yale tunafahamu ndio ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea. Yeye na atabiri ni nini kitakachokuja. Yule anayejiita ni Mungu na atabiri ni nini kitakachokuja. Unaona? Msitetemeki, msiogopi. Je, sikutangaza hili na kutabiri tangu zamani? Hakutangaza na kutabiri tangu zamani ya kuwa yeye ni yeye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, ya kuwa hakuna Mungu bali yangu mimi. Bwana asema. Tunaendelea. Nyinyi ni washahidi, ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hasha, hakuna mwamba mwingine. Mimi simjui mwingine. Wote wachongao sanamu ni ubatili. Wote wachongao sanamu, sanamu ya aina yoyote ni ubatili. Ubatili maana yake ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati, ni upumbavu, ni ujinga. Hawezi kuchora sanamu uiabudu huyo mtu. Tuendelee. Tuendelee. Tunaendelea mstari wa 9 unasema pale katikati ya kuwa vitu wanavyothamini havifai kitu. Wale ambao wangesema juu yao ni vipofu. Hata wale wangewaongoza ni vipofu. Ni vipofu wangeongoza wale wachora sanamu. Hawana watu wa kuwaongoza. Hawana watu wa kuwaongoza. Nimesoma hii sura nikakaa chini. Nikaikaa chini nikaona kama leo ni muhimu tuzungumzie masuala haya. Hata kama mababu zetu, hata kama mababa zetu hawakupata wale wa kuwaongoza, sisi tuna neema ya Mungu, tunafahamu kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuongoza. Biblia yako kama unayo mikononi mwako leo, fungua Isaya 44. Isaya, nabii Isaya 44, anzia mstari wa 6 usome na uelewe, tafakari neno hili ili liweze kuleta mabadilisho. Yale mabadilisho wazazi wetu walishindwa, sisi tusishindwi. Sisi tusishindwi. Maana yake mwaka wa 2011 ni mwaka tumekania katika habari njema, mafunzo ya habari njema. Maisha yetu haya sio kama yale wazazi wetu. Maisha yetu yatakuwa zaidi ya wazazi wetu kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa neno lake Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunasoma hapa mstari wa 9, narudia. Wote wachongao sanamu ni ubatili, vitu wanavyovithamini havifai kitu. Wale ambao wangesema juu yao ni vipofu, ni wajinga. Unaona? Ni vipofu. Wale wangetuongoza na wenyewe ni vipofu, ni wajinga. Alafu wanafanyaje? Ni wajinga ili wao wahaibike. Tunaingia mstari wa 10. Ni nani atengenezaye Mungu na kubusu sanamu ambaye haiwezi kumfaidia kitu chochote?
Mtu anakamata kigogo cha mti, anakata, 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 anatengeneza. Akisha kutengeneza anampa jina yule, anakuwa ni mungu wake wa kuabudu. Unaona, katika amri 10 za Mungu amesema tusiabudu miungu mingine. Yeye ni Mungu na ni yeye peke yake. Unaona, wakati binadamu anakamata sanamu anaabudu kama Mungu, inakuwa na mafao, inakuwa na tenda mambo kadhaa katika maisha yetu, kwa sababu ni dhambi. Hawezi kutenda sanamu uipe jina uanze kuiabudu, na wakati Mungu aliyekuumba yuko. Unaona, Mungu aliyekuumba yuko. Bwana asifiwe sana. Bwana, na huyo ujinga tunao, tunaomba usiku wa leo Mungu aendelee kutufungua, manake ni uzito kwa namna moja ama nyingine, lakini ninaomba ule uzito, kwa kuwa ametuonesha hili swala leo tuweze kulizungumzia. Ninaamini ya kuwa Mungu anatenda leo, usiku wa leo anatenda. Ninakuomba popote pale ulipo ndugu yangu, upokee, pokea neno lake Bwana. Na kama katika familia yako kungali na ile nyumba ya majani, wanakwenda wanatia ugali kidogo pale na nyama na supu ya nini, wanapigia ile mizimu, ni kuabudu miungu, ni kama vile vile kuumba sanamu. Unaona, hayo yote yanakuwa na effect katika maisha yetu ya kila siku. Inabidi tufunguke kimoyo, kiroho, kiakili ili tuweze kuendelea. Mambo mengine tutaongea ongea tu, lakini kwa sababu hatuvunji zile asili zinazotushikilia, unaona, tunakuwa hatuna namna kuweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaendelea kusoma, maanake tunaendelea mstari kwa